Chikupe. Awesu Ali Awesu. Abdul Karim Mohamed, dakika 30. Hakuna goli. Amechezewa ndivyo sivyo Awesu Ali Awesu na mwamuzi Thabit Maniamba. Haya, nafasi kwa Waziri Junior Shentembo. KMC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi wanapata goli la kuongoza kupitia Waziri Junior Shentembo, goli la sita katika NBC Premier League so far. Wanaoitakia heri KMC wapo, na Waziri Junior Shentembo analiongoza vyema jahazi la wana Kinondoni, the Kino Boys. Walizubaa, akaweka na akauanzisha Awesu Ali Awesu, wakati ambao wanajiuliza swali la kwanza wajibu vipi, Waziri Junior Shentembo akaongeza swali ambalo lilikuwa gumu kwa mlinda mlango Ayubu Lakred. Licha ya ubora aliyokuwa nao, lakini haukufua dafu mbele ya Waziri Junior Shentembo ambaye amewanyanyua wanaopenda mema kwa KMC. Kibu Dennis anaondoka, Kibu D, Kibu Dennis kwa penalty. Mwamuzi Thabit Maniamba anasema ni mkwaju wa penalty. Aliingia Kibu Dennis kwa nguvu zote na mwamuzi akahukumu kwamba ni mpira ambao umechezwa kwa mkono na Abdul Karim Mohamed, kiungo wa ulinzi wa KMC. Piga hesabu zake. Saido! Ni njia aliyoipita sana, giza alimfanyia apotee. Saidi Ntibazonkiza, antibiotic Saido. Kazi nzuri ambayo ilifanywa na Kibu Dennis Prosper ikafuatia kile alichokiamua Thabit Maniamba kwa mpira uliotengwa kwa mkwaju wa penalty, na Saidi Ntibazonkiza anampoteza mlinda mlango Wilbol Maseke. Alipokwenda yeye na ulipokwenda mpira ni vitu viwili tofauti. Wanaofurahi ni Simba, wanaoumia ni KMC na washirika wao. Moja la KMC na moja la Simba kupitia mkwaju wa penalty wa Saidi Ntibazonkiza. Abdul Karim Mohamed anapoteza umiliki wa mpira. Shomari Kapombe, Baba Esther, show me the way. Kibu Dennis anaweka tena kwa Shomari Salum Kapombe, show me the way. Baleke! Hata unapoona usiku umeingia, sio kwamba jua limetoweka kabisa. Wana Simba wakimshuhudia Jean Otos Baleke akiwafurahisha katika uwanja wa Azam Complex. In a fraction of 2 minutes, wana Simba wananyanyuka, akinyanyuka Sunderland the only one kufurahia ambacho alikifanya Baba Esther Shomari Salum Kapombe. And what a finish from the man himself, Jean Otos Baleke. Simba wakiandika goli la pili, Wilbol Maseke akiruhusu goli la pili katika uwanja wa Azam Complex. Hakuna jino ambalo hautaliona kwa shabiki wa Simba. Na advantage bado anamiliki mpira KMC. Amekataliwa Deogratias na ni mpira wa kurushwa kuelekezwa Simba. Tepsi. Tepsi ameuneka lakini umemtoka. Wanaandika bao la kusawazisha KMC. Yule yule aliyejua njia ya kuja ndiyo ambaye anawaambia ipi njia ya kurudi. Waziri Junior Shentembo kwa mara nyingine tena anawaduaza Simba. Dakika 88.
Mabao 7 katika NBC Premier League. Hajui nini ambacho kimekuwa katika mikono yake Ayub Lakred. Mpira wa Tepsi Evans Teonasi umemkuta Ayub Lakred akiwa pengine hayuko tayari na akautema. Alipoutema kuna miguu ya Waziri Junior Shentembo ambaye anauweka mpira kambani na kuiandikia KMC bao la kusawazisha. Waziri Junior 2, Simba 2. Abdul Hamid Muallin akifurahia kile ambacho vijana wake wanakifanya bila kukata tamaa.